Kama wewe ni mfuatiliaji mzuri wa mitandao ya kijamii this time around, utakuwa umeona zile issue ambazo zinaendelea kati ya msanii Harmonize, wengi wakipenda kumuita Tembo, lakini ambazo zinaendelea na aliyekuwa bosi wake wa zamani na si mwingine ni mtu mzima Diamond Platnumz Gang, sio Zee Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale. Na issue ambayo inaendelea, last time nakumbuka nimekusogeza na story ambayo inahusiana na wimbo mpya wa Harmonize ambao ameutoa unafahamika kama Ushamba, lakini sasa hivi ule wimbo sio story tena. Kuna vitu ambavyo vimehappen, kitu ambacho amekifanya Harmonize kinaonyesha kwamba Diamond Platnumz pamoja na uongozi wake mzima wa WCB Wasafi, na wazungumzia kina Sallam SK, na wazungumzia kina Tale na Mkubwa Fella, ni moja kati ya watu ambao bado wanaendelea kumchimba Harmonize, au ni bado ya watu ambao wanaendelea kutaka maendeleo ya Harmonize yaendelee kurudi nyuma, kwa sababu Harmonize kupita katika ukurasa wa Instagram ameweza kuaddress mambo yote wazi na ameweza kuyaweka wazi. This time around nataka kusogeza na story nzima. Sasa mwishoni mwa video hii usisahau kuniwekea maoni yako kwenye comment section, lakini ukilike, ukashare na kusubscribe utakuwa moja kati ya wadau wa channel yako pendwa Elly Media ambao mmetisha kinoma noma. Story yenyewe imekaa hivi. Kwanza story hizi zote zinakuja kwa happen baada ya Harmonize Harmonenga Jeshi siku ya juzi kuwa ameachia wimbo ambao unafahamika kama Ushamba, na wimbo huo details zake katika mitandao ya kuuza ngoma, nazungumzia Audiomack, Tidal, Spotify na mitandao mingine. Ni wimbo ambao unafanya vizuri kabisa, lakini detail nilizonazo, detail kamili ni kutoka katika mtandao au wa kustream videos, mtandao ambao umejizolea umaarufu mkubwa duniani na si mwingine ni mtandao wa YouTube. Mpaka niingia mitamboni, ngoma ya mtu mzima Harmonize Harmonenga Jeshi Tembo, wengi wakipenda kumuita Konde Boy, imetazamwa na watu 1,200,000 ikiwa imepanda siku mbili zilizopita katika mtandao wa YouTube, lakini imepata likes 26,000 na imepata dislikes 2,600 na imekaa kwenye namba 1 trending, kwenye trending tab ya video za hapa nchini Tanzania, kitu ambacho si kidogo kabisa, na inabidi ufahamu kabisa kwamba Harmonize ni moja kati ya wasanii kutokea Tanzania ambao wana subscribers wengi katika mtandao wa YouTube, kwa sababu mpaka this time around Harmonize ana subscribers 2,100,000 kwenye mtandao wa YouTube, kitu ambacho si cha kawaida. Tayari ashapokea tuzo ya zile zinaitwa silver play button ya 100,000, alishaipokea zamani, lakini hivyo hivyo ni mmoja kati ya watu ambao wamepokea tayari tuzo ya silver play button ya 1,000,000, kitu ambacho si kidogo kabisa. Kwa hiyo tunamtegemea Harmonize aweze kupokea silver play button ya milioni 10, ambapo YouTube wamekuwa wakiwasupport ma creators tofauti tofauti. Ukishafikisha subscribers milioni 10 unapewa na dola 20,000, kitu ambacho si kidogo kabisa. Sasa Harmonize baada ya kuwa ameachia wimbo huu, kuna baadhi ya mistari ambayo watu wengi wameweza kwenda mbali na kusema kwamba katika wimbo huu amemzungumzia aliyekuwa bosi wake wa zamani na si mwingine ni yule CEO na managing director wa Wasafi TV, Wasafi FM na Zoom Extra, na si mwingine ni Diamond Platnumz the Gang, sio Zee Chibudi Chibude, Toto la Kimanyema na majina mengi kibao, kwamba huo wimbo unamlenga huyo mtu ambaye anafahamika kama Diamond Platnumz. In case hujajua kwamba huo mstari ambao Harmonize ameusema katika wimbo huu umeandikwa vipi, anasema huo ni ushamba, limechoka acha nilikalagaze, halina meno hilo simba zee, likila demu lazima litangaze, huo tunaita huo ni ushamba. Sasa huo mstari umeweza kuacha watu wengi midomo wazi, lakini kikubwa ni pale ambapo Harmonize ameweza kwenda mbali na kuweza kumtumia yule Diamond fake, wengi wakimfahamu kama Diamond wa Buza, lakini mwenyewe ameweza ku address na kuweka wazi kwamba yeye anafahamika kama Pachamondi, jina ambalo anatafutia ugali. Sasa ameweza kumtumia katika video. Baada ya kuwa amemtumia katika video, watu wengi wameweza kwenda mbali na kusema kwamba kitu ambacho amekiportray mtu mzima Harmonize Harmonenga Jeshi Tembo ni kwamba ameweza kumsema direct Diamond Platnumz kwamba kila demu lazima atangaze. Baada ya mtu mzima Harmonize kuwa amefanya hivyo, sasa kitu ambacho kina happen na kinaendelea kutrend katika mitandao ya kijamii ni issue ambayo Harmonize ameweza kuandika leo kupitia katika comment ya ukurasa wa Instagram ambayo nataka kusogeza nayo muda si mrefu. E bana, moja kati ya vitu ambavyo inatakiwa ufahamiane navyo ni kwamba this time around page tofauti tofauti za Instagram zimekuwa zikitumika kuweza kuwapandisha au kuwashusha wasanii kwa namna moja ama nyingine, na management tofauti tofauti za wasanii wa muziki na maigizo zimekuwa zikitumia platform hiyo kuweza kuwalipa wale wadaku Aidha kuweza kumpandisha mtu au kumshusha kutokana na career au industry ya kile kitu ambacho amekuwa akikifanya. Moja kati ya vitu ambavyo natakiwa kufahamu ni kwamba kuna page moja ambayo inafahamika kama Udaku TZ underscore, ni moja kati ya page za udaku ambazo zimejizolea umaarufu mkubwa, lakini kikubwa ni pale ambapo Harmonize ameweza kumjibu yule mtu ambaye ni mwendeshaji wa page ya udaku hiyo ambayo inafahamika kama Udaku TZ, kuweza kumjibu kwa namna moja hivi ambayo imeweza kuwaacha watu midomo wazi. E bana, kupitia katika page ya udaku mapema leo ameandika hivi: msanii kuvaa heleni za kike na kusuka nywele mbinjuo, huo ni ujanja au ni ushamba? Baada ya kuwa ameposti hivyo mtu mzima Harmonize Amonenga, na tunavyofahamu kwamba mastaa waga sio kawaida kuja kucomment, lakini mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi Konde Mabeo Konde Boy ameona sio kesi wala sio dawa, na akaweza kutoka katika ukurasa huo na kuweza kudondosha comment yake. Comment ya Harmonize imeweza kusomeka hivi: umri wako ni mdogo sana, kwa nini unakubali kubebeshwa mzigo wa chuki? Pia utaweza utaimili? Maana mie ndiyo kwanza naanza safari. Kama aliyekutuma inamshinda, utaweza wewe? Uliambiwa usiposti kabisa picha zake apotee. Naona imekushinda, unaposti vile vya kunichafua ambavyo mwanzo walikukataza, walikuambia unanipa promotion. Huo ni kama unawadisappoint wenzio. Usinipe promotion kaka, kaa kimya kama mwanzo. Hicho ndio kitu ambacho amekisema mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi. Lakini katika upande wa pili vile vile natakiwa ufahamu kabisa kwamba Diamond Wabuza, wengi wakimfahamu kama Pachamondi, this time around yupo katika mvutano mkubwa na mtu mzima Harmonize baada ya kudai kwamba Harmonize alivyomuita aweze kumtumia katika video hiyo ambayo ni video ya ushamba, hakuweza kumwambia kwamba unaenda kuonekana kwenye video katika kipande ambacho ni cha kupotea ujumbe wa kuweza kama kumfikishia ujumbe Diamond Platnumz King Soze Chibudi Chibude. Kwa hiyo jamaa anaendelea kudai kwamba Harmonize alimtumia mtu aende kumtafuta huyu Diamond Wabuza, wengi wakimfahamu kama Pachamondi, na baada ya kumpata jamaa huyu alimpeleka location, lakini jamaa alipewa hela na hakujua anashoot kitu kufuatia issue gani na hakujua kwamba hiyo video inaenda kuonekana katika harakati gani. Lakini mapema siku ya juzi ameweza kujikuta amedondokea kwenye video ya Harmonize Amonenga Jeshi Tembo, wengi wakipenda kumtania na kumuita Korosho. Kwa hiyo ni kitu ambacho this time around kinazidi ku create faults kati ya mtu mzima Harmonize na watu ambao amekuwa akifanya nao kazi, lakini sio hao tu, lakini ni pamoja na Video King au moja kati ya watu ambao wametumika kuweza kufanikisha video ambayo inafanyika kama ushamba, video ambayo this time around inafanya vizuri katika mitandao ya kijamii. Sasa mimi ninachotegemea mtazamaji wangu na mfuatiliaji wangu, nategemea kwamba wewe una komenti zako, una vitu ambavyo unahisi kwamba ni vitu vya msingi. Sasa usisahau kunionyesha maana kwenye comment section, lakini ukilike, ukashare na ukasubscribe utakuwa moja kati ya watu ambao umeumiza kinoma noma. Chao.